Ay, ay, ay. Hey, hey. Maskani ya Mungu imejawa na utulivu, maskani ya Mungu meremeto, maskani ya Mungu hakika iko shwari, yeah. Maskani ya Mungu nijapatapozipiga hatua humo maskanini, Bwana wazikusanya alafu nazitakasa, nami mwana mwanani nimechill pendo pendoni, no more distress, sababu daddy uko nami. Ninatamani daddy, ninatamani daddy, ninatamani daddy oh, nibaki maskani ni tu, maskanini mwako, maskanini mwako, maskanini mwako, niwe nawe daima, ninabaki.
Kwaya Ebeneza. Haya mashada mengine nitaomba vijana mtatusaidia na wale waringo wa baba kubeba haya mashada. Msalaba naomba apewe mtoto yule wa kiume. Msalaba ule tutaenda kwa utaratibu ninavyotangaza, atatangulia mbele. Alafu yule mwingine mdogo naomba tusaidie kuchukua huu picha hiyo. Yule wa kike abebe picha hiyo. Hiyo picha ya baba. Sasa wewe uliyebeba picha utatangulia mbele. Tangulia mbele. Alafu Cuthbert utafuata. Watoto wote watatu tusubiri trumpet wajipange, alafu twende pamoja. Sogeni mbele. Kwaya mbeba mashada, trumpet twende pamoja.
Nataka kuangalia kama signal inafika. Iko kwa bag hapa.
Kwa heshima mliosimama na mlioketi naomba tusimame. Mlioketi kwa heshima unasimama. Katika safari yangu tatembea na wewe pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe. Lile fungu la pili mahali hapa sikutaka, naomba yule atakayetuongoza kwa ajili ya sala asogee karibu. Mahali hapa sikutaka, mahali hapa sikutaka, ili niheshimiwe, nikutapo mateso, sawa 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 na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja pamoja na wewe, heri nikute mateso, sawa sawa na wewe. Lile fungu la tatu, niongoze safarini mbele nichukue wale wa karibu kabisa, kimaanisha ndugu zake, dada zake na mdogo wake ambaye yupo amebaki, mwe karibu hapa ili mchungaji anapo tupa neno pamoja na sala ya familia, basi ninyi wa karibu kabisa mwe mnasikia ujumbe huo, na niombe tujikaze tuwe na ibada yenye utulivu na uchaji. Bwana Yesu asifiwe. Wale wa familia tusogee hapa karibu. Niongoze safarini mbele mbele unichukue mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe pamoja pamoja na wewe pamoja pamoja na wewe mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Na sasa tuombe utulivu, na kama kuna mmoja wetu aliyeko hapa umevaa kofia, sitiri kofia yako, tujiandae kuwa na uchaji na unyenyekevu wakati huu tunapoishiriki sala ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya Agusti kuwa pamoja na nyinyi toka kuzaliwa mpaka sasa mnapomwaga. Bwana asifiwe. Hii ni ibada ya shukrani ya maisha yake. Kwa hiyo nikuombe mchungaji, tafadhali karibu tulishe neno pamoja na kushirikisha sala ya pamoja, na ndipo turuhusu kwa uchache, nikimaanisha kwa uchache, watoto, mjane na wale ndugu zake wa kuzaliwa. Kisha kufanya hivyo, basi pale nje tutaruhusu nyinyi wengine wote, ili watu wasijazane hapa ndani. Bwana asifiwe. Na mimi nimeelewa nikisema kwa kina Ringo watu ni wengi, Wengine wako hapo nje, mkiona walivyo wengi wakipita hapa ndani mpaka kumaliza, na bado tunaambiwa corona bado ipo. Kwa hiyo bado tuendelee kuchukua tahadhari, lakini pia kwa hali ya hewa ya hapa ndani sio rafiki. Kwa hiyo baada ya hapo tutaruhusu eneo lililo pale nje watu kuendelea kuaga. Mchungaji, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu kutoka kitabu cha Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 4 nasema tena, nasema furahini. Neno hilo tunaungana nalo siku hii ya leo ya kwamba hata katika magumu inatupasa kufurahi. Kwa hivyo Mungu atusaidie kipindi hiki kigumu tuweze kufurahi tukijua kwamba ni neema ya Kristo iliyotuongoza kukaa na kaka yetu Augustino hata ikampendeza Mungu kumfikisha kwenye miaka hii na tukaweza kuachana naye siku ya leo. Basi tuzidi kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii aliyotupa kwa miaka hii tuliyokaa naye, kwa ushauri ambao aliachilia kwenye maeneo mbalimbali, kwa mambo mengi ambayo tuliona aliyotenda. Hakika tunastahili kufurahi kama vile tulivyofurahi wakati za uzima wake, basi hata sasa inatupasa tuweze kufurahi. Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya yote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, tunakushukuru maana we ni Mungu mwema na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya upendo wako na ukuu wako. Mungu mtakatifu, tunajisogeza mikononi mwako tukijua kwamba sisi ni wanadamu, tena ni wanadamu wanyonge, wanadamu wadhaifu, wanadamu watenda dhambi. Tazama Bwana, tumekutenda maovu kwa njia nyingi, yamkini kwa kujiuliza maswali kupita kiasi, yamkini kwa kulia kupita kiasi, yamkini kwa kuhuzunika kwa kupita kiasi, lakini neema yako Yesu inatutosha. Tunaomba Bwana ukaturehemu na kutusamehe. Tupe neema nyingine tena Bwana ya kusogea mbele za uso wako. Tunajikabidhi mikononi mwako familia hii na ukoo wote wa Ringo, tunajikabidhi mikononi mwako e Bwana. Tunakushukuru kwa sababu hakika Bwana alipozaliwa Augustino, najua kwamba Edward na Wedaeli walisherehekea na kufurahi na kumkaribisha katika mji huu kama kifungua mimba wa maisha yao. Mungu mtakatifu, imekupendeza tena akaweza kutwaliwa katika maisha haya. Katika siku ya leo tena Bwana tunakushukuru na kuendelea kufurahi kwa sababu Mungu wewe neno lako limetupa matumaini ya kwamba Bwana hatuna mji udumuo, bali mji udumuo unatoka kwako Mungu wa milele. Basi Bwana tunakushukuru kwa ajili ya mema mengi tuliyopokea kutoka kwa kaka yetu Augustino. Tunakushukuru kwa upendo mkubwa ambao Bwana tuliouona kupitia kwa kaka yetu Augustino. Bwana Yesu tunakushukuru kwa sababu hakika amekuwa nguzo kwenye mji wa Edward. Amekuwa Bwana msaada kwa kaka zake na dada zake. Tunashukuru Mungu kwa sababu hakika tunajua ni neema yako. E Mungu, kama vile ulivyomtoa Musa ukamsimamisha Yoshua, tunaamini ya kwamba Bwana katika safari hii bado yuko Yoshua uliyemwandaa. Basi Mungu mtakatifu, tunakuomba ukawe pamoja nasi. Yoshua unayemkabidhi gari hili sasa, acha Bwana ukamtie nguvu, acha Bwana ukampake mafuta yatokayo kwako. E Bwana, tunahitaji ukatutie nguvu. Bwana Yesu, tunahitaji faraja inayotoka kwako. Tunajua kwamba wanadamu watasema, tutasikia, lakini yamkini ya wanadamu hayawezi kukaa ndani yetu, lakini faraja inayotoka kwako Mungu itadumu ndani yetu. Tunajikabidhi mikononi mwako Mungu, tukiachilia faraja itokayo kwako ndani ya mke wake. Tunajua kwamba Bwana anao watoto, anao ndugu walio karibu, anao ndugu marafiki walio karibu. E Bwana, tunahitaji faraja itokayo kwako. Sema nasi Mungu kwa utukufu wa jina lako. Tunakabidhi mipango yote mikononi mwako ya siku ya leo, ya safari hii ya kumsindikiza kaka yetu. Tunaikabidhi mikononi mwako Mungu. Acha Bwana ikawe na utukufu wa jina lako Yesu. Tunaharibu kila kazi za yule mwovu ibilisi zitakazoinuka na kuwa kinyume na mipango yako. Tunafunga mipango yote ya adui kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. E Bwana, tunatakasa yote yatakayofanyika katika ardhi hii ya ukoo wa Edward Ringo. Tunatakasa chochote kitakachoingia mahali hapa Bwana, kikawe kimetakasika kutoka kwako. Asante Mungu, maana we ni Mungu mwema. Anza pamoja nasi na ukamalize pamoja nasi kwa utukufu wa jina lako Yesu. Hakika tutakapouona mwisho mwema, hatutaacha kuliinua jina lako na kulitukuza. Lihimidiwe jina lako Bwana na litukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Tumeamini ya kwamba Bwana umesikia na umetenda. Amen.
Tushiriki wote sala ya Baba yetu.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe wanaotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Basi niombe tena tumalizie kwa kusema neema
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo
na upendo wa Mungu Baba
na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Basi niombe ni waombe sisi wengine tutoke hapa nje, tutoke wote, alafu tubaki wale ambao niliwaomba. Wale ambao walikuwa wamekaa basi waendelee kukaa, lakini wengine wote.
Mwage baba, mwage baba, mwambie baba, mwambie baba kwa heri.
Nielekeza kwa ajili ya kuondoka pale.
Mwaga baba. Ni kweli ulimpenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Amen.
Sikuoni tena. Amka unywe maziwa, kumbe haupo jamani. Kwa heri baba, kwa heri. Ulisema tukae kwa amani, ukasema tubaki salama baba. Leo ukaende salama, Mungu wa rehema. Uende salama kama ulivyotuambia Yesu. Ulisema tubaki salama, kumbe sikujua unaniacha. Oh, Yesu nakushukuru. Nakushukuru Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Ulisema tubaki salama baba na uende salama baba rehema. Kumbe uliniaga sikujua mimi. Baba kwaheri. Uende salama. Mungu mweke salama kama nilikwambia amka baba unywe maziwa, kumbe hauko umeenda jamani. Asante. Nakushukuru baba kwa kuwa ni wewe tu, hakuna mwingine zaidi yako. Jamani. Bye.
Naam, waheshimiwa waombolezaji mnaoendelea kufika, tunachukua nafasi ya kuketi wakati tunajiandaa kwa ajili ya kutoa mwili wa mpendwa wetu pale ndani tuweze kuleta hapa.
Petri Bakoko kwa kazi kubwa mnayoifanya nzuri yenye faraja kubwa kabisa kwa familia. Wapendwa wa Kristo na watu wote ambao mko hapa kwa ajili ya kuomboleza na kumsindikiza mpendwa wetu Agusti Edward Ringo ambaye leo tunamsindikiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe wapendwa. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati tunajiandaa kwa wasaa huu wa kupita na kuaga mwili wake, niombe familia watusaidie chombo kwa ajili ya kuweka rambirambi zetu. Kwa wale ambao watakuwa wakipita na wamejiandaa kwa ajili ya kuweka rambirambi zetu, rambirambi zao, basi wapate sehemu ya kuweka chombo. Naomba kisogeze chombo. Kuandaa rambirambi yako iweke tayari wakati unapita kuaga. Hii ni kwa ajili ya kuwapa pole familia. Mnafahamu matukio kama haya huwa sio tukio ambalo mnakaa kamati kuliandaa, huwa linatokea kwa ghafla na limetokea kwa upendo wetu. Ameacha watoto, lakini pia ameacha na familia na mama mjane pia. Tunakutana pengine tuna miaka miwili ama mitatu au toka mwaka 2022 umeanza hatujaonana tena, lakini leo kwa sababu ya Agosti tumekutana tena. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikuombe tuwe na utulivu, lakini kupeana uchaji. Pata maelekezo yatakayokuwa yanaelekezwa. Utaanza kwa wale kule mwisho, kule mwisho unapita hivi, rambirambi yako unaweka hapa. Ukifika hapa unamtazama, ukimaliza unarudi kuketi, unajiandaa kwa ajili ya uchaji wa ibada. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona sio watu wote wanaimba. Naomba tuliosimama upande kama hujatoa heshima za mwisho tafadhali karibu. Ya daima yote chini ya kisha kozi ya tai kwake, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nyinyi ambao mnapita mwapishe sasa hawa ili tuwapawage. Nyinyi naomba mpite. Au mko pamoja? Ni chama pamoja, okay. Hiki ni chama pamoja. Nyinyi wengine ambao mnapita naomba mpite alafu tuwaache hao wapate picha. Niombe kama hujafika naomba usitishe kidogo ili tutakupa nafasi ya kupita ili hao wamalizie. Sisi tunaelewana ambao mnapita, hao wanataka kupata picha. Wana pia papa ili tusiwasumbue baadaye watatoa neno lao la salama. Hawa ni Njia na Rua Kimochi, lakini pamoja na mpendo wetu Agusti walikuwa pamoja. Ni wakulima wazuri, ndio wanalima greenhouse, lakini pia ni wafugaji wazuri. Wanafuga pia kuku za kisasa, kuku wa nyama, lakini pia nyanya. Kama mmeona pale, baadaye mtaona mtakaoenda kule, ile greenhouse ni pamoja na wao. Kwa hiyo niombe niwape nafasi msemaji wao ili aweze kuzungumza machache.
Asante MC. Hello, asante MC. Nashukuru sana kwa kufika siku ya leo. Mbele yetu hapa ni mjumbe ambaye tulikuwa naye kwenye group letu la Njianarua Group ambalo tunashughulika upandaji wa kulima nyanya ndani ya greenhouse. Nyanya hizi haziliwi na wadudu, na pia tunafuga kuku wa nyama. Kuku wetu wanachukua muda mfupi na wanatoa matunda mazuri. Nyanya zetu ni kubwa, ni nzuri. Sasa hivi tumeanza kusia mpya, na saa yote tulikuwa tunawasiliana na Bwana Ringo August pamoja na mke wake pamoja na familia yake Bwana Kakwe. Tumefanya kazi hapa kwa pilika pilika kubwa, lakini Mwenyezi Mungu anasaidia. Tutapata tu mtu wa kutusaidia ambaye atamsaidia huyu mzee aliyokufa. Wazee wa Ringo, poleni sana, pamoja na jamaa yenu, mashemeji na bibi na watu wengi.
Wote tutawaombea Mungu na tunaombea kikundi chetu huu kiweze kuenda vizuri kupitia familia hii ambayo kwa kweli imekaa na sisi vizuri na imetufadhili sana katika mambo ya kiutendaji. Bwana awe nanyi wote. Amen.
Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Naomba niwakaribishe sasa waombolezaji wengine, naomba karibu tupate nafasi ya kutoa heshima za mwisho. Wale ambao wamefika, hujachelewa, naomba karibu. Na niliomba toka mwanzo ya kwamba tutakuwa tukisaidiana, tupeane nafasi kwenye viti, vijana wenzangu wenye nguvu, tusione watu wazima wamesimama alafu nyinyi mmekaa. Wote wale wao hawatapata taji, mimi sitaki kingine ila uzima. Niongozeni nguvu ninapochoka, napojaribiwa, ninaposingiziwa, Yesu nisaidie nisikuache. Mkono wako nishike nisianguke. Bakoko Brass Band ambao tumekuwa tukienda pamoja. Ni ombe huwa tunapokea salamu mbalimbali, baadhi ya salamu kabla ya kuanza kwa ibada. Tuna salamu kutoka kwa Wilfred Ringo ambaye alisema salamu zake alishakabidhi, rambirambi yake alishakabidhi kwa familia, lakini ana neno la kusema. Unapokuja hapa mbele ni kuombe maneno machache tu kwa dakika moja, maana wenye salamu ni wengi. Alafu baada ya hapo unakabidhi kwa yule anayehusika, na mimi familia wako hapa watapokea zile rambirambi. Kwa hiyo naomba nikukaribishe.
Ya Wanaringo wanaishi kule Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, napenda kuwasilisha kwenu salamu za upendo kutoka kwao. Kwa kweli Bwana Agusti atakumbukwa na watu wengi kwa sababu alikuwa ni mpenda kazi na alikuwa ana uchoyo na elimu yake. Wengi aliofanya kazi nao waliweza kunufaika na kupata elimu kutoka kwake. Kwa kweli sisi hatuna mengi, bali ni kumwombea tu safari yake aweze kuishi salama, lakini na sisi tunaobakia tukumbuke kuwa na upendo. Asanteni sana.
Asante kwa salamu hizo kwa wanaringo ambao wako safarini, lakini pia tuna salamu kutoka kwa mashemeji zake kutoka Kenya, lakini hawa ndio ambao wanahakikisha kwamba tukio hili linakuwa live on YouTube. Kwa hiyo kama uko hapa na unatamani kuona kinachoendelea hapa, unaweza kutazama tu YouTube live sasa hivi kwa kuandika live Augustino Edward Ringo YouTube na kutazama kinachoendelea hapa.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Majina yangu naitwa Alfred Mbele Koleta, ni mmoja wa wale ambao tumeoa katika familia ambayo anazaliwa mpendwa wetu Augustino. Mimi na Bwana Mtiso Matthew tumeoa kutoka boma hili, na tunamshukuru Mungu kwa muda ambao ametujalia tukaweza kufahamiana na shemeji yetu huyu.
Tumeshirikiana kwa mambo mengi pamoja. Akiwa kaka mkubwa wa boma hili, hatujajuta kwa nini tulikuja kwenye boma hili. Amekuwa mshauri, amekuwa rafiki, na kama watangulizi wetu walivyosema, chochote kile ambacho amekuwa nacho amekuwa tayari kukimega, sio kwetu tu, kwa wajomba zake na sisi pia kwa ujumla tumemfaidi pakubwa. Tunashukuru kwa ajili ya familia yake ambayo pia ni marafiki, na tunaomba Mungu aendelee kuwapatia nguvu sisi pamoja na wao katika kipindi hiki. Kuna vile tukitizama hapa tunaona tu kama yani tunaye, lakini uhalisia ni kwamba hatupo naye. Tunaomba Mungu amtangulie katika yale yote ambayo mazuri tulioshirikiana kwa pamoja, na kwa udhaifu wa kibinadamu kama kuna pale ambako pia hakuenda vizuri, basi Mungu pia aweze kumsamehe. Poleni sana, poleni sana, na Mungu awabariki. Mmejisikia pia kufarijika kuwakuta wengine wengi mliofika hapa kwa ajili ya upendo. Asante.
Asante sana kwa salamu hizo kutoka kule Kenya. Tuna salamu nyingi hapa. Wana Augustino ni mtu alikuwa mtu wa watu. Wako watu wengi sana. Kuna kwaya Ebeneza, na kabla ya kwaya Ebeneza tuna pia mkurugenzi wa Bangkok Brass Band naye amesema na neno la salamu. Kwa hiyo naomba kama yuko tayari, kabla ya kwaya ambao ni kwaya ya Ebeneza walikuwa wakiimba pamoja, kabla ya kuja tukaribishe wale ambao wanafika, tunatoa heshima za mwisho.
Mimi tulifahamiana sana, ameshafika hata kule kwangu Bweno, tunaishi jirani hapa. Alikuwa mtu wa watu, tutaiga mfano wake. Familia msilie, alikuwa ni asset ya watu wengi, fuateni nyayo zake. Cha pili, yeye alikuwa mshabiki wetu sana wa tarumbeta. Kila ikitokea shughuli mahali, si usiku wa manane atanipigia simu, tulikuwa tunaimba naye na hii kwaya. Kwa hiyo ninamshukuru na wengine tuige mfano. Upande wa tatu nitaongea kama mtaalamu wa physical rehabilitation. Tunajua mwenzetu alikosa kiungo kimoja, lakini wataalamu wanasema disability is never inability. Hiki aliweza kuonyesha, na sisi ni mfano kwamba hakusema kwamba yeye ni mlemavu, alikuwa mpambanaji. Kwa hiyo hii legacy yake ya upambanaji inabidi tuige. Wazazi tuna watoto, tuna ndugu ambao wengi wakati mwingine wanajisikia vibaya kwamba labda tunawaona kwamba hawako sawasawa, kumbe. Kwa hivyo nafikiri hili ni fundisho na ni legacy yake inatufundisha kwamba kukosa kiungo sio kutofanya kazi. Kwa hiyo hii legacy ya disability is never inability ikae kwetu, kwa watoto, kwa mama, msilie. Agusi ana ndugu, marafiki, naona umati. Bwana asifiwe sana. Amen.
Asante kwa neno hilo ambalo umetupa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wetu, ukiona umati huu wote kwa kutazama, ndugu yake na mpendwa wetu Augustino Suleiman, unapotazama umati huu wote, wewe na mjane na wale wamama wengine ambao wako hapa pamoja na mke wako, ukiona umati huu, maana ndugu yako alikuwa mtu wa watu. Mpaka sema, naomba nikaribishe azungumze machache, alafu baada ya hapo tutapokea salamu nyingine kutoka Kahe Chekereni. Ndugu zetu wa trafiki, tafadhali karibu. Ni haya watu wa Dunia yote Mwokozi mara ya pili yuaja atuamue.
Habari ya mchana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina mimi naitwa Sergeant Bernard. Niko trafiki Moshi mjini. Tumehudhuria msiba huu wa ndugu yetu. Tulikuwa tuko jirani, tunafanya naye mazungumzo, tunakaa naye hapa kwenye vikao, tunaongea kama ndugu yetu, jirani yetu. Kwa trafiki wote tulikuwa na upendo kwake, lakini kwa leo ndo hatupo naye tena. Basi tuseme Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe, na tunawapa familia pole kwa msiba huu. Amina.
Asante sana Sergeant kwa kuwa pamoja katika wakati huu mzito kuungana na familia. Naomba tutapokea salamu nyingine kutoka kwa wenzetu kwaya ya Ebeneza. Kwaya ya Ebeneza, tafadhali karibu. Yule msemaji wa kwaya ambaye alikuwa akiimba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niaba ya mwenyekiti wa kwaya pamoja na wanakwaya wote wa Ebeneza, tunapenda kutoa pole kwa familia ya aliyekuwa mwenzetu Augustino Ringo. Tunapenda kutoa pole pia kwa wanafamilia wote wa Ringo na ndugu jamaa na marafiki waliojumuika pamoja katika safari yetu hii ya kumlaza mwanakwaya mwenzetu, mwanafamilia mwenzetu, rafiki yetu Augustino Ringo. Tukumbuke ya kwamba sote tunapita katika njia hii moja na tunakumbushwa tu kila mtu ajiweke tayari kwa saa na wakati, kwa sababu hata Augustino hakujua kama leo ndio itakuwa siku yake ya mwisho kuwa pamoja na ndugu, jamaa na familia. Kikubwa tunaendelea kushukuru Mungu kwa ajili yake. Amekuwa mwanakwaya mzuri, tumepoteza kiungo sauti ya 4 na ameacha alama kubwa. Napenda kuacha maneno ya faraja kwa familia, especially kwa mke wake pamoja na watoto wake, katika kitabu cha Isaya mlango wa 41 mstari wa 10. Neno la Bwana linasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Maneno haya ya faraja yakawatie nguvu, wasiogope kwa kumpoteza baba yao. Waamini ya kwamba Baba wa mbinguni yuko pamoja nao katika kipindi hiki. Wakiona hawana faraja, wamwite Mungu. Mungu ndio kimbilio katika maisha yao. Ameacha watoto vijana wadogo, yamkini wangetaka mambo mengi sana kutoka kwa baba. Cuthbert pamoja na mdogo wako Irene na mwingine. Naendelea kuombea Mungu. Mnapotaka kumwambia baba yenu jambo, mwiteni Baba wa mbinguni, kwa sababu amesema yeye atakuwa pamoja nanyi. Na mstari mwingine nawaachia watoto hawa ambao wanatoka katika kitabu cha Yohana mstari wa 14 mlango wa 18. Neno linasema, sitawacha ninyi yatima, naja kwenu. Kwa hiyo muendelee kuamini kwamba hamjaachwa yatima, Bwana yupo pamoja nami. Niwaendelee kuwatia nguvu na kuwatia moyo, na Mungu aendelee kuwabariki. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa salamu hizo ambazo tumepokea. Naomba niwakaribishe wale ambao wamefika, hawajachelewa. Naomba niwakaribishe kupita na kutoa heshima za mwisho. Baada ya hapo tutapokea salamu kutoka Kahe kule Chekereni. Kiongozi wa kanisa yuko hapa ambaye aliendelea kumtuza kule ambako alikuwa akiendelea kuishi kule Chekereni. Yuko kiongozi na nitampa nafasi. Tunaye majirani wa hapa ufundi wa mama nao wana salamu.
Asifiwe. Na wasalimu wote kwa jina la Bwana.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya huzuni, lakini ni mapenzi ya Mungu. Sisi ni wakina mama wa ufundi ambao tunashirikiana na mama Mfiwa. Amekuwa ni mwenzetu, anajituma, anajitoa. Kwa hiyo tumekuja kumfariji na kumtia moyo, na pia anazo kofia mbili. Nimesimama pia kwa niaba ya wana Uamsho wa Mwaleni Komfuru. Mama Mfiwa ni mwenyekiti wa Uamsho. Angalia jinsi anavyojitoa katika kumtumikia Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Lakini pamoja na hayo tunayo maneno ya faraja kwake, kwamba ni kweli alikuwa anamtumainia mume na kwa kila jambo alikuwa anamwambia, lakini yako maneno ya faraja katika kitabu cha Zaburi ya 121. Daudi alipita katika mapito mengi sana, lakini hakuliona tumaini chini ya jua zaidi ya kuyanyanyua macho yake mbinguni. Na mama, ninajua wakati huu ni wakati wako ambao una maswali mengi, lakini baada ya hapo hautamwona mwenzi wako pembeni tena, lakini yuko Yesu. Bwana asifiwe, ambaye unamtumainia, unamtegemea, tena akakuchagua kuwa kiongozi wa Uamsho, kwamba Uamsho ni watu waliotubu na kuziacha njia zao mbaya. Bwana asifiwe. Lakini tunamwambia kwamba asiogope, anaye mtetezi, anaye mume sasa ambaye ni Yesu, na Mungu wake ni mume wa wajane na watoto, mnaye baba, baba wa yatima, hata waacha hata wapungukia. Kwa jina la Yesu msiogope, nasi tupo pamoja na ninyi. Na niseme tu kwa neno lingine la wanauamsho kwamba tunawaambia watu wote waliofika mahali hapa, mkasome waraka wa kwanza wa Wathesalonike mlango wa 5 ule mstari wa 2, anasema maana ninyi wenyewe mnajua ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwizi ajavyo usiku. Agusti hakujua kwamba kuna siku atakuwa hivi, na watu wengi wamekuwa wakisema kwamba siku ya kiyama ni ipi, au mnasema Yesu anarudi tangia mmesema tangia ulimwengu umeumbwa, lakini kurudi kwa Yesu ni kama jinsi mwenzetu alivyolala hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Wathesalonike akasema hamjui siku wala saa. Tumekaa kwenye ulimwengu huu, tumejifurahisha na mambo mengi, lakini tujue tumeazimwa. Mwenye maamuzi na aliyetuweka saa yote atakuita. Kwa hiyo ni aheri ukakesha katika kumtumaini Mungu, kumngoja Mungu. Vitu vyote vitakwisha, utaviacha hapa. Na hisi mwenzetu ameondoka na suti tu. Bwana Yesu asifiwe. Hajaondoka na chochote. Lakini vitu vya ulimwengu huu vimetuvuta sana, vimetufarakanisha na Mungu sana. Na sisi kama wanauamsho hatutaacha kuambia mrudieni Mungu, mgeukieni Mungu, njooni kwa Yesu. Yesu anawaita hata leo. Achana na ulimwengu. Ulimwengu nayo vitu vya kukuvuta, lakini haujui siku yako utakapolala wala saa. Na kila mmoja ukimuuliza, je, unajua majira yako ya kutwaliwa ni lini? Hakuna anayejua. Lakini nataka nikuambie, patana na jirani yako, patana na ndugu yako, ishi maisha ya hofu ya kumpendeza Mungu, maana hayo ndio maisha. Basi baada ya hapa tutakuja kumwona mama kama wamama wa kikundi cha ufundi. Baada ya msiba huu tutamuona na kumpa rambirambi zetu. Mungu awabariki na watunze sana.
Asante sana majirani na mama mwakilisha majirani wote wa hapa na wamama wote. Bwana Yesu asifiwe. Tuna dakika chache sana ambazo zimebaki kwa ajili ya kuielekea ibada. Nikusihi, una simu yako ya mkononi, kama unaweza kuzima basi zima simu yako wakati huu.
Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya Mungu yamesemwa sana na mjomba wetu au mwanakikundi mwenzetu marehemu ametangulia mbele za haki. Alikuwa ni mjomba wangu wa karibu sana, alinipa ushauri mwingi na alipenda sana kuimba. Na sisi katika kutafakari tukaona tusome waraka wa kwanza wa Timotheo mlango ule wa 2 hadi ule mstari wa 5. Nasoma katika jina la Bwana. Basi ndugu, mambo yote nataka dua na sala na maombezi Na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme wote wenye mamlaka, na kuishi maisha ya utulivu, amani katika utauwa wote na ustahimilivu, ili ni nzuri nalo katika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kuijua yaliyo ya kweli, kwa sababu Mungu ni mmoja na ni mpatanishi katika Mungu na wanadamu ni mmoja, na mwanadamu ni Kristo Yesu. Amen. Tumechagua maneno haya kwa ajili ya familia, pia kuwafariji, kwa sababu bila dua na maombezi na shukrani na kuishi maisha ya utii na kwenye unyenyekevu yampendeza sana Mungu, na Mungu atazidi kuwatia nguvu na kuzidi kuwabariki. Mwisho, Bwana ametoa na jina lake lihimidiwe. Mwisho hapa rambirambi zetu wana kikundi Janarua, tutakutana na familia siku za siku mbili tatu. Amen.
Asante. Anapokabidhi kwa mama mjane pale. Tuna salamu nyingine kutoka kwa Hemson. Wakati Hemson anajiandaa kuja kutoa salamu, kuna waliofika wakati huu kabla ibada haijaanza. Naomba niwakaribishe kupita na kutoa heshima za mwisho. Tuendelee kupita wale ambao wamefika. Shika rambirambi yako mkononi tafadhali, karibu utoe heshima za mwisho. Alikuwa na neno la salamu, naomba nimkaribishe. Baada ya hapo kwaya watatupa wimbo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huyo Bwana Augustine ni mdogo wangu, alikuwa rafiki yangu sana. Nimeweza nikasema ni rafiki yangu kwa sababu nimesimamia ndoa yake. Nimesimamia ndoa yake, na maneno ya mwisho aliniambia ndoa yake haijawahi kupata doa, akaniheshimu kwa hilo. Hajaniletea mgogoro nyumbani kwangu kuhusu ndoa yake. La pili, ni fundi mjenzi kama mimi. Mwaka 1970 na nani, 1996,
Wakati tunaendelea, unapokuja kisha umshika rambirambi mkononi, kuna chombo hapo mwanzoni. Kwa wanaopita unatoa rambirambi yako hapo mwanzoni.
1996 tulifanya naye kazi kanisa la KKT finishing kwenye usharika wa Karanga. Alinishauri mambo mengi ambayo nilikuwa siyajui, akanifanya nikaweza kufanya ile kazi kwa ufanisi mzuri. Kwa hiyo alikuwa fundi mahiri mwenye uwezo mkubwa. Kwa kweli nilivyomkosa leo, hata alivyokuja kupata maradhi akawa amepata shida, nilikosa nguvu ya kufanya kazi. Maanake nilikuwa napata ushauri mwingi, nikikosa futi fulani yenye kipimo fulani nilikuwa nachukua kwake. Kwa hiyo Mungu amweke mahali pema peponi.
Tunashukuru sana, asante sana.
Amen.
Naomba niwakaribishe wale wengine ambao wachungaji wanaingia kwa sasa. Naomba tafadhali, kama kuna yeyote yule ambaye hajapita kuaga, naomba afanye hivyo. Kwaya karibu. Kwaya wakati huo watumishi wanaenda kujiandaa. Tuendelee kutulia na kujiweka tayari kwa ajili ya utulivu na uchaji wa ibada. Kama unafika, njoo na rambirambi yako, pita, tuwe heshima za mwisho.
Naomba nikabidhi familia bahasha iliyotoka Jumuiya ya Saha kwa yule aliyepewa mamlaka ya ukusanyaji wa fedha kwa ajili ya msiba huu.
Wachungaji nimeomba waje moja kwa moja huko mbele. Waelekeze tu pale pa kuketi. Na vile viti sasa unaweza kupa watu wazima wengine ambao wamesimama. Kuna viti pale ili wakae, watu wasije kusimama. Kuna watu wanaweza kusogea pale. Mheshimiwa Diwani, tafadhali karibu.
Wapendwa wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kwa niaba ya viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi na serikali katika kata yetu ya Kimochi, tunayo majonzi makubwa sana kwa kupotelewa na rafiki yetu, mpenda maendeleo mwenzetu, Bwana Ringo. Nisiseme mengi tu kwa sababu Ringo amekuwa rafiki yetu kwa muda mrefu sana, tukishirikiana naye katika mambo mengi ya kimaendeleo katika kitongoji hichi, katika kijiji hichi na katika kata hii ya Kimochi. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi mzima wa serikali na wa Chama cha Mapinduzi tunatoa salamu zetu za rambirambi kwa familia hii kwa msiba huu mzito wa ndugu yetu Augustino Ringo. Poleni sana.
Asante sana Mheshimiwa Diwani. Naamini hakuna mtu mwingine mwenye salamu. Watumishi wa Mungu, namuona Mchungaji Minja, baadaye tutawapa nafasi. Baadaye katikati ya ibada naamini mchungaji atawakaribisha kwa ajili ya neno. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana asifiwe. Kama nilivyosema, tujiweke tayari kwa ajili ya kusikia neno la ibada. Nisema umefika kwa kuhudhuria maziko ya mpendwa wetu Augustino, basi ni ibada. Jiweke tayari. Haipendezi wakati ibada imeanza alafu unasikia mazungumzo huku na kule. Pale mwishoni tusema tutawapa nafasi ya kusalimiana na mambo mengine yataendelea. Najua tumekutana watu kutoka sehemu mbalimbali, kuna watu wametoka Mwanza hapa, kuna wengine.
Wapendwa katika Bwana, kuomboleza wa Kristo ni tofauti na kule kwa njia ya mataifa. Na Yesu Kristo ali akijua hivyo, aliwazuilia watu kulia kama wasio na matumaini, akitukumbusha kwamba kuomboleza kwetu sisi wa Kristo ni kujengana kwa njia ya nyimbo za ushindi wa mauti, lakini kwa njia ya neno lake pia ambalo siku zote ni nguvu na faraja yetu. Karibuni tuianze ibada yetu ya kumlaza mahali pake ndugu yetu Augustino Edward Ringo kwa jina la Mungu wa Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukae. Huchanua kama vile ua kisha ukatwa, kimbia kama kivuli wala hakai kamwe. Hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na lihimidiwe. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa katika huzuni kwa kuwa ndugu yetu huyu na baba yetu Augustino Edward Ringo ametwaliwa kutoka katika maisha haya. Basi tunyenyekeze mbele ya Mungu mwenye enzi yote na kutafakari juu ya mauti na asili ya mauti, wote tukisimama na kuomba. Tuombe. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini usemapo, rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Kuharakisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo, asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoeshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako. Tumetoeshwa miaka yetu kama kite, siku za miaka yetu ni miaka 70, Na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi tukatokomea mara. Ni nani aujuaye uweza wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kichwa chako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Bwana uturehemu.
Kristo uturehemu.
Bwana utupe amani. Tukae.
Tusikilize neno la faraja la Mungu wetu. Mtume Paulo anasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari za waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini kwamba Yesu Kristo alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu anawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi sote tulio hai tutakaosalia hata wakati ule wa kuja Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala katika mauti. Maana Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai salia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Amen.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote wanahuishwa. Lakini kila mmoja mahali pake. Limbuko ni Kristo, baadaye wale walio wake Kristo atakapokuja. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye, hata aweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Na Yesu mshindi wa mauti asema, amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amin amin nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Yeye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Na tena Kristo katika utukufu wake husema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Amen.
Basi tunapojiandaa kupokea historia fupi ya ndugu yetu na baba yetu Ringo, 154 mafungu mawili ya kwanza, 154 mafungu mawili.
Bwana Yesu asifiwe. Ifuatayo ni historia fupi ya maisha ya baba yetu mpendwa Augustino Edward Ringo, leo tarehe 5 mwezi wa 4 2022. Kuzaliwa. Baba yetu mpendwa Augustino Edward Ringo alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 1968 akiwa ni uzao wa kwanza wa marehemu mzee Edward Ringo Bi Wenaeli Makiwale kati ya watoto wao saba katika kijiji cha Mdawi, Old Moshi, Kilimanjaro. Ubatizo. Baba yetu mpendwa Augustino Edward Ringo alibatizwa tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 1970 katika usharika wa Mdawi. Kipaimara. Mara tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 1994. Elimu. Baba yetu mpendwa Augustino Edward Ringo alisoma katika shule ya msingi Mdawi mwaka 1977 hadi mwaka 1984. Baada ya kuhitimu elimu ya msingi, alijiunga na chuo cha ufundi Danish Vocational Training kilichopo mkoani Arusha, ambapo alipata mafunzo ya ufundi seremala pamoja na ufundi bomba. Kazi. Baba yetu mpendwa Augustino Edward Ringo alijiajiri na kujishughulisha na kazi za ufundi ujenzi, fundi welding, fundi bomba pamoja na fundi seremala, ambapo alifanya katika mikoa ya Arusha na Dar es Salaam tangu mwaka 1987 hadi mwaka 1994 akiwa Arusha, na mwaka 1999 hadi mwaka 2014 akiwa Dar es Salaam. Mwaka 2014 mwezi wa 8 alirejea nyumbani baada ya hali yake ya kiafya kutokuwa nzuri, na baadaye aliamua kujiendeleza na shughuli zake za kilimo na ufugaji katika shamba lake huko Kahe Moshi. Mchango katika kanisa na jamii. Baba yetu mpendwa Augustino Edward Ringo alipenda sana kuimba kwaya katika enzi za uhai wake, akitumbuiza kama mwimbaji wa sauti ya nne katika kwaya ya Ebeneza usharika wa Mwaleni Komfuru Moshi, na pia katika kwaya ile kwaya kuu ya Chanika Dar es Salaam. Pia aliweza kuhudumu kama mzee wa usharika katika usharika wa Mwaleni Komfuru Moshi pamoja na ule usharika wa Chanika kule Dar es Salaam. Baba yetu mpendwa Augustino Edward Ringo alijulikana sana kwa ushauri wake wa hekima na busara katika familia na jamii yake kwa ujumla pasipo ubaguzi. Hakika tutakumbuka vyema baba yetu mpendwa Augustino Edward Ringo kwa upendo wake alioonyesha kwa familia yake na jamii yake yote, tabasamu na ucheshi wake wa kila watatu, wa kike mmoja na wa kiume wawili. Baba yetu mpendwa ugonjwa. Baba yetu mpendwa Augustino Edward Ringo alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari tangu mwaka 2002, na mwezi Agosti 2014 hali yake ilibadilika na kuwa mbaya, kukatwa mguu wake wa kulia, na mwaka 2019 aligundulika kuwa na presha. Aliendelea na matibabu na hali ilizidi kuimarika siku baada ya siku. Tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2022 hali yake ilibadilika tena na kupelekea kulazwa hospitali ya rufaa KCMC, na huku aligundulika kuwa ana tatizo la figo, ambapo alipata matibabu ya awali na kuruhusiwa kurudi nyumbani mnamo tarehe 28 mwezi wa 3 2022 ili kujiandaa na kipimo ambacho alitakiwa kukifanya tarehe 1 mwezi wa 4 2022. Kwa mapenzi ya Mungu, tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2022 hali yake ilizidi kubadilika na kulazimu kurudishwa tena hospitali ya rufaa KCMC, ambapo alifanyiwa uchunguzi zaidi na kupatiwa matibabu. Mnamo tarehe 2 Mwezi wa 4 22, majira ya saa 12 alfajiri, baba yetu mpendwa Augustino Edward Ringo alifariki dunia. Augustino Edward Ringo amefariki akiwa na umri wa miaka 54. Ameacha mke na watoto watatu. Shukrani. Tunamshukuru Mungu kwa uhai wa maisha ya baba yetu mpendwa Augustino Edward Ringo, kwani alikuwa zawadi kubwa katika familia yetu na jamii kwa ujumla. Mbili, tunawashukuru madaktari na wauguzi wa Eliona Dispensary Mdawi, Mjohoroni Dispensary na hospitali ya rufaa KCMC kwa jitihada zao walizozitumia kujaribu kuokoa maisha ya baba yetu mpendwa Augustino Edward Ringo wakati wa uhai wake. Tatu, tunamshukuru kiongozi wa ibada aliyotuongozea ibada takatifu, atakayeongoza ibada takatifu ya mazishi. Tunawashukuru vijana wote walioandaa mahali pa kupumzika baba yetu mpendwa Augustino Edward Ringo. Na mwisho tunashukuru jamaa, marafiki na majirani wote kwa ushirikiano wenu katika kipindi hiki cha msiba. Mungu awabariki. Tamati. Mwisho kabisa tunakumbuka maneno ya wosia aliyotuachia familia siku ya Ijumaa tarehe 1 mwezi wa 4 2022 alfajiri 2022 saa 12 alfajiri, akimwasa mama ya kwamba tubaki salama. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Amen.